Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa tu kubonyeza subscribe button ukiwa bado hujabonyeza. Leo hii Best TV tunamwangaza mnyama aitwaye nyegere. Nyegere ni mnyama mdogo wa familia ya Mustelidae anayetokea Afrika Mashariki ya Kati na Uhindi. Nyegere huishi peke yao kwenye shimo analochimba yeye mwenyewe. Ni mchimbaji mzuri sana wa mashimo. Vile vidole vyao vyenye kucha ndefu na ngumu humsaidia sana kwenye kazi hii ya uchimbaji. Hata kama ardhi ni ngumu sana, ana uwezo wa kuchimba shimo linalomtosha kujificha katika kipindi kinachokadiriwa kuwa ni dakika 10 tu. Nyegere au Honey Badger aka the Fearless Animal. Tabia na mambo yake mengine tunayatazama. Nyegere ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Hutembea nyuma ya jike lake kuweza kumlinda. Nyegere anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita. Walima asali ndio waathirika wakubwa na hasira za nyegere. Anaweza kula kidogo asali na kupeleka kwa mkewe. Mlima asali akifika na kupakua, nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu ya aliyeiba asali yake mpaka nyumbani, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani na kumvamia mwizi wa asali yake. Ukizingatia milango ya vijijini si imara, watu wengi vijijini wameuawa kwa namna hii. Huko Singida aliwahi kusafiri zaidi ya kilomita 7 usiku kwa usiku, anafuata harufu ya mtu aliyebeba mzinga wake wa asali. Alipofika akavunja mlango na kukuta wamelala watu wanne kwenye mkeka mmoja. Akabagua yule mwizi wake, akagawa kichapo, halafu akarudi porini kimya kimya. Ni mnyama mdogo anayekula nyoka, kenge, majani, matunda, mizoga ya binadamu, chui, simba, duma, ndege na kadhalika. Kwa kifupi, anakula kila kitu na ngozi yake ni ngumu sana kiasi kwamba mishale na mikuki au risasi ni ngumu kupenya. Wakitaka kumuua ni kumpiga katika fuvu la kichwa chake na kitu kizito au risasi kichwani. Katika Guinness World Book of Record, yeye ndiyo the most fearless creature of the planet. Mwili wake haudhuriki na sumu ya nyoka wa kawaida, na ikitokea ameumwa na nyoka mwenye sumu kali na sumu ikapenya kwenye damu yake, itamfanya alale kwa masaa kadhaa tu, kisha ataendelea na mambo yake. Ana meno makali magumu sana yenye uwezo wa kupasua hata jumba la kobe. Hatari hii. Ashawahi kukutwa akipigana na simba na hata tembo na vifaru katika nyakati tofauti tofauti. Ni mvivu katika masuala ya nyumba yake, hivyo basi anapojisikia uvivu hujilaza sehemu yoyote inayomfaa. Ishaonekana akiwa akijilaza katika pango la mbwa mwitu kama kwake. Tidharau hizi. Wanapatikana sana India Kusini, magharibi mwa bara la Asia na Afrika. Wanapatikana nyegere. Hao ni wanyama waitwao nyegere ambao sio wanyama wa mchezo mchezo, yani kupigana na simba, chui, tembo na vitu vingine kwao ni jambo la kawaida na si rahisi kumshinda mnyama huyu. Hii ni Best TV ambayo imekuletea simulizi ya kiumbe huyo ambaye anafahamika kwa jina la nyegere. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.